Naam, habari mwanamichezo wa Chapesa Media. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya kimichezo na burudani. Nimeleta kitonge kwa mzee wangu mzee Saidi, hususan mchezo uliofanyika juzi. Jana tukuwahi kufanya kipindi kutokana tu na mambo ya kimtihani wa binadamu, lakini kuanzia hiyo mechi ya juzi pale viwanja vya KMC pamoja na sajili zinazofanyika katika timu ya Simba Sports Club, mwamba wanazidi kushusha vyuma vinaingia pale Msimbazi. Nini kinachotaka kutokea? Ni ushindani unaanzilishwa kutafuta pointi 9 za kafu, ndiyo lengo lao na matumaini zaidi. Wanasema hatujakata tamaa mpaka iishe. Hao ndo kauli mbiu ya wanasimba. Watakutana tarehe 1 dhidi ya Experience, na pia leo wanacheza ligi dhidi ya Mashujaa pale katika viwanja vya Jenerali Isamuhyo. Mzee Saidi, habari bwana?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Mambo anasemaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Fresh.
Vipi harakati?
Harakati za nini?
Familia huko nyumbani wanasemaje kina Mushe, mama yangu huko.
Mshe anaumwa bwana.
Mushe anaumwa tena?
Mshe anaumwa.
Leo Sikonga hajaenda leo.
Leo Sikonga hajaenda mwanangu.
Katulia au.
Tena ameniambia kabisa, baba vipi Sikonga? Nikamwambia mwanangu usitinge Sikonga.
Tulia kwanza.
Tulia bwana.
Oh.
Akaniambia la. Akaniambia baba unasemaje? Nikamwambia usitinge.
Tinge Sikonga.
Sitinge ndo nini? Nikamwambia utajua tu mwanangu, mbona bado kidogo.
Hizi ndio lugha zetu mwanangu.
Hizi ndio lugha za mjini.
Wewe kwa kuwa utaanza kuepuka mafuta utasijua mbele.
Sogea kidogo.
Utakuja kugundua nini kinachoendelea.
Kaniambia baba, kwa hiyo nikamwambia unatinga hospitali na Maza. Akaniambia Maza ndo nini? Nikamwambia utajua tu mwanangu taratibu.
Unamgongea Kiingereza afu mzee unamwacha hajapanda mwisho.
Sasa si watoto wa mjini lazima uende nao. Kwani mbona mjomba anatuambia hadharani tu?
Kwa
Msipende Simba kama mtaki, mna mioyo mepesi, nendeni huko.
acheni, tuacheni wenye Simba yetu.
Tuacheni wenye Simba yetu.
Sisi wenye mioyo migumu, wacha tubaki nayo.
Mioyo migumu wapi wewe?
Nyinyi wenye mioyo ya barafu, kaeni pembeni.
Haya yana mwisho. She nani? She Chapesa? Haya yana mwisho.
Kweli?
Usifikiri hizo kauli watu wanazipokea kwa vipi. Ye kidume, angekuwa kidume si angeenda kutafuta timu yake na yeye.
Sasa pale sikaajiliwa.
Kaajiriwa na nani bwana wewe?
Si wenyewe na klabu ndio mwajiri.
Kaajiriwa na nani? Yule kaletwa na watu pale akaya atangaze. Sio kauli za kujibu majibu kama yale.
Ya kusema nyinyi wenye mioyo mepesi.
Afu nilikuwa namuona mtu kweli yule. Yani nilikuwa namuona mtu katika watu, nilikuwa namuona mtu. Lakini kauli zake za kibabe za sizo zisizokuwa na maana. Ule ni ubabe kwa kwamba watanifanya nini? Ile starehe kila siku mimi nawaambia ile starehe. Usiwaharibie wenzio starehe.
Kwa hiyo anakosea hizi kauli anazozitumia sio mjema kwa
Anakosea vibaya sana. Ye mwenzie amuoni, anapigwa, tunamlalamikia, anakaa kimya, anajua mimi kweli nakosea.
mzee. Tulia mzee.
Anakaa kimya.
Anatafakari nini akitengeneza ili wana Simba arejeshe furaha yenu.
Akijibu anaweza akajibu moja mawili akanyamaza. Na wanaomharibia timu inawezekana ndio hao hao wakiwemo. Mimi si ndo nakwambia. Ni kweli Mangungu anaweza kaa na dhamira nzuri, lakini hao wanaotoa kauli za kishujaa za kijinga ndio hao hao wanaiagamiza Simba. Kauli gani zile za kuongea? Wewe kweli umepewa mamlaka ya kuiongelea Simba. Wewe umepewa mamlaka ya kuiongelea Simba, sio uongee maneno ya kishujaa. Ye nani katika timu ya Simba?
Msemaji wewe.
Msemaji tu.
Meneja yule mwakilishi
Wamepita watu shekhe Simba pale. Atuulize sisi.
kwenye historia yenu
Lile pale limekuwa janga la kufanyia biashara. Njoo tukuangalie, tukupandishe kiwango. Msimu unaofuata dirisha dogo tunachungulia, lete mpunga, tia mfukoni, nenda.
Kwa ile njia kwenda kujing'aa, unang'aza, unakuwa ukishajulikana,
Ile ni njia lakini na haya yote nakwambia yatakwisha. Yana mwisho.
muda bado. Muda bado. Ni mapito tu haya.
Yatakwisha tu. Na nakwambia Mangungu mpaka 2037 ndio tunaachana naye. Si hatujielewi. Mpaka 2037 tunaye tu. Kwa hiyo sisi wenye mioyo mepesi itapeperuka kama karatasi.
Sasa ngoja. Sawa. Sawa, sasa 2037 utawala kana kwa miaka mingapi?
Unajua yeye si ndio katiba inavyosema?
Katiba ipo.
Ndio katiba ya Simba ndio inavyosema miaka 37.
Kwa hiyo uchaguzi 2037 ndio mnachagua mwenye.
37. 38 ndio tunaleta mwenyekiti mwingine.
Sasa hivi
Babu yupo tu anagonga. Na mimi nakwambia hivi, Mangungu siache kumtaja mwa.
basi sasa hivi tumuombee.
Ndio mwenye dhamana ya timu ya Simba.
Kikubwa tumuombee mzee wetu.
Aendelee kuwepo.
Muombee aendelee, azidi kuimarisha kama hivyo anavyoimarisha kikosi, mambo yaende maende.
Lete habari ya usajili, tufanye biashara.
Tuanze kabla ya usajili. Tuanze kwanza, tuanze before ya kwenda kwenye usajili.
Tuko kwenye biashara, lete maneno. Twende.
Tuzungumzie mchezo wa juzi bwana. Wagalatia.
Wagalatia.
Dodoma Jiji.
Eh bwana, ulimuona Hoza?
Hoza.
Hoza alikuwa na hemo, utafikiria na ngoma inapigwa kifuani. Ndin, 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 ndin. Hoza umjui wewe?
Beki.
Hoza umjui wewe?
Hoza nani bwana, niache njaa.
Hoza.
Hoza.
Kwani yule mtu mchezaji yule captain wa timu ya Dodoma anaitwa nani? Aliitwa na kocha. Kocha nywele zimetimka. Nywele hata hazieleweki. Hoza anaambiwa hivi, nendeni pale katikati pale mkang'ang'anie katikati. Hoza anauliza wapi? Katikati. Kocha kataka kulia.
Anaongea mpaka anachanganyika.
Hajielewi anaongea kitu gani?
Maana alianza na furaha.
Haelewi.
Kwanza dakika 45.
Furaha Yanga.
Ametangulia pale.
Yanga wakupe furaha wewe.
Yale yaliyotoka hali kule anakuja tena.
Wewe bwana, Yanga wakupe furaha. Yule beki yule alikuwa anachezea Simba naye nashangaa kaenda katokea Dodoma Jiji.
Ile goli linafunga mpaka kaa chini kwanza anajiuliza.
Kakaa chini kachoka, kapewa mzigo, beba mzigo tuondoke. We kuna Okelo. Kuna yule sijui nani yule Duke Abuye.
Kuna Depu.
Kuna Depo.
Kuna Dube.
Wamekuja wameongezea tena yule mwingine yule mweusi yule kama Na Yanga sijui wanawapataga wapi watu weusi.
Damaro. Ndio ile ulichokizungumzaga, anayeingia
Anayeingia moto, anayetoka moto. Hakuna hata mmoja aliyepoa.
Alokuwepo ndani moto,
Anayetoka, anayeingia moto, moto.
Au gesi.
Si ndio nakwambia? Yaani anayetoka petroli, anayeingia gesi.
Kwa yote ni milipuko.
Yaani yote ni milipuko, ukichanganya 5 6, kwani hawajala watu 6?
Ukichanganya tu imetokea. Sajili ya Depu, Mzee Saidi. Goli 2, ana goli 3 mechi 2 na assist 1.
Sajili ya Depo.
Sajili ya Depu afu dirisha hili dogo hili.
Si umevunjwa mkataba ule. Ule mkataba umevunjwa. Niambie
Mtu sahihi kabisa. Mtu wa maana kabisa kaingia.
Ule mkataba umevunjwa na yule mtu katokea kazini kama Okelo. Okelo katokea kazini. Yaani anatoka Yanga, anatoka huko wapi huko?
Anatoka Vipers.
Uganda, Vipers katoka kazini.
Kwanza alianza timu ya taifa AFCON.
Si ndio nakwambia Uganda katoka kazini.
Kapambana nayo
Katoka kazini. Kaja Yanga kaja kazini. Sasa uliza upande wa pili. Unacheka?
Sasa ndio si bado sajili zinaelekea.
Sajili mtasajili.
Mnashusha vyuma.
Sasa pale makati ya Mahema na Injali anaondoka nani?
Injali.
Wewe hujui kama pana Injali pale. Siku hizi Simba pana odi, watu wanalazwa.
Majabele.
Majabele. Majabele na Mahema nani aondoke?
Tamwacha Majabele si ndio chaguo lenu wana Simba.
Majabele. Mbovu, tuendelee kukaa na mtu mbovu.
Chaguo
Si tunataka mashindano. Kaeni na wabovu, si tumezoea. Ndio maana mnaambiwa kama hamuwezi msije viwanjani. Msije viwanjani.
Mashabiki hiyo.
Lakini na sisi tutajibu hivyo hivyo. Ukileta kitonge nao. Sasa kumbe
Wao wanajibu, wanakufikisheni taarifa na mnajibu.
Na sisi tunajibu. Maneno mnayoyaongea sio, yani mmeifanya Simba mmeihozi ya kwenu. Lakini mkumbuke sio ya kwenu. Wewe umeanza kazi wapi? Yaani unatakiwa ujiulize, hivi mimi nimeanzia kazi wapi? Nimeanzia Simba au nimeanza kwenye redio?
Kaanza kwenye TV.
Sio kwenye TV. Sasa alikuwa anatangaza Free Africa yule.
Radio Free.
Ha. Mimi nilikuwa shabiki wake wa kumsikiliza anaposoma magazeti.
Alikuwa anamuelewa sana.
Sana. Nilikuwa napenda sana ile maneno yake, zile mbwembwe, nilikuwa sipiti kile kipindi bila kumsikiliza Ahmed Ally.
Kipindi cha magazeti Radio Free Africa.
Lakini kauli anazokuja kuzitoa za kijemedari.
Sasa hivi au
umewekwa na nani shekhe?
Sasa hivi au tangia muda huo?
Sasa hivi. Yaani katoka kwenye uhalisia wake kawa jemedari na yeye. Napiga kwata. Hey, come on, choka. Acha, si tunaumia. Tunaumia sana babu. Starehe ile. Mimi kila siku nawaambia hii ni starehe. Nimekuuliza swali langu, niambie uongozi wa Simba uliopita, uliokuwa unakamata washabiki unawaweka lock up.
Sijawahi sikia.
Eh?
Sijawahi kusikia.
Ila mwaka huu ndio umeusikia. Sio kweli.
Kwani wanaibeba mashabiki wa
Sio kweli. Mashabiki lazima waseme.
Kwani uongozi ndio wanabeba wana Simba?
Sasa kumbe wanawekwa na nani? Lazima mashabiki waseme. Na lazima mpokee maoni, na lazima, yani unajua unapo Mwalimu Nyerere siku moja alikuwa anatoa hotuba yake anasema hivi, ukiwa unapita barabarani ukaona wananchi wameweka mikono kichwani, ujue zile shida sio za kwao, za kwako wewe.
Yani wanaonyesha taswira kwa wewe ndio unaumiza.
Wewe ndio unaowaumiza. Kwa hiyo zile shida unatakiwa uzitatue haraka.
Sasa
Kwa hiyo hizi kelele tunazozipiga Mangungu Mangungu, yeye ndio anatakiwa azitatue mapema.
Anazitatuaje? Atutengenezee timu. Natengeneza timu, ukikutana na Yanga umefungwa.
Lakini sajili ya mwaka huu mzuri naona.
Hiyo watu wafelele.
Ferere na kati mzigo unatoka.
Mzigo gani unaotoka? Wewe naye wewe usinitafute wewe. Hebu niambie mchezaji mmoja tu Simba waliovunja mkataba. Haki ya Mungu, mmoja tu, alafu tunafunga na kipindi. Mmoja tu nitajie, usinitizame kwa huruma. Mmoja nitizame.
Walienda kuvunja mkataba.
Tu kwa bwana sisi tumevunja mkataba.
Kwa sisi mchezaji wetu tunamhitaji kwenye klabu.
Yanga nakwambia. Tumeenda tumevunja benki wenyewe wanasema. Namkumbuka mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Kitenge.
Navunja benki.
Na Simba wameingia wamevunja benki, wamemchukua mchezaji fulani. Nani? Yanga wamevunja hata miezi 6 wamevunja mkataba. Yanga hata miezi 2 wamevunja yule mnani yule namba 40.
Okay. Ah, yule Depu.
Sasa Depo na ndio maana unaona linapogonga vichwa goli, goli. Najua mimi nimeletwa kwa mkataba hapa nije nifanye kazi.
Fanye kazi.
Sasa wewe mtu ana miezi 4 sijui 5 hajaweka mpira chini, unaenda kuleta unasajili Simba. Mtaendelea nyinyi? Mnaendelea mnaenda wapi? Acha maneno hayo bwana wewe.
Kwa
Na wale tunawapandisha viwango wakionekana tu usajili mkubwa tukiwa nao ndio unishike sikio hili. Na watakwambia hivi wameishiwa viwango. Lakini unashangaa wanaenda kwenye timu zingine wanaenda kufanya kazi.
yani nini mnawachukua?
Shemaloni tumeambiwa ameishiwa viwango, anatoa maboko, anafanyaje?
Yule Mwadi anaumwaga mwingi.
Shemalaja anapiga timu ya taifa yupo panga pangua.
Kwanza Kameruni yenyewe alikuwa anaupiga mwingi.
Unaongea nini bwana wewe?
Mwamba wako yule Ateba Vida anapambana huko.
Anafanya kazi kule Lista Peter.
Nasikia anaupiga kutosha huko.
Kuna mtu mmoja aliniuliza, Mzee Saidi, Lista Peter ndo nini? Nikamwambia hizo mashine wewe hujazaliwa.
Lista?
Lista Peter ni mashine ile.
Lista Peter. Za aina gani hizo?
Hiyo ni mashine ya kusaga.
Ah, zile kusaga kama mahindi.
Yaani wewe unaweka kinu tu, alafu inapigwa handle ya kupup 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 kupup, unasikia inaitika to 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 to. Kazi inaanza hapo.
Inapanda mlima.
Wewe unamwaga tu mahindi wa
Unga unatoka huko.
ukibadilisha hapo unachoka, unatupa mkanda upande wa pili, unakoboa mahindi.
Hapo hapo.
Sasa kumbe yani vinu viwili yenyewe inapiga huku na huku. Yani wewe unabadilisha mikanda tu. Watu sasa hivi hamzijui hizo. Nyinyi mmekutana na mota.
Tunazijua hizi za kawaida sisi tunakuta kitu cha mota cha mashine unabonyeza tu pale kitu hicho.
Sasa kumbe unabonyeza kule ndaa. Watu wenzenu sisi tumetoka mbali.
Hazina kelele, tunaongea kama hivi kule mashine inafanya kazi, lakini lina kelele, moshi mkubwa.
Kaka, moshi mkubwa utoke wapi?
Sasa alitumia ile sio la diesel hilo au mnatumia
Unatumia diesel hiyo listapita mwanangu ilikuwa inatengenezwa hata diesel. Kwanza usikie hata kelele.
mlio haina?
Ina mlio, kwa nini sio ina mlio? Si kama basi. Kwani hilo gari lori linapotembea usikii mlio?
Sasa kuna unafuu sasa.
Hata umeme wenyewe usikii kelele. Tena bwana, wakati huo zile mashine zilikuwa zikiunguma, wewe mwenyewe unajisikia raha.
Ha?
Umebeba kikapu cha mahindi unaenda kusaga hapo.
Yaani uko unajifurahia wewe, huko unaendelea kupeleka mzigo.
Ah. Wewe acha bwana wewe.
Ha?
Wameenda wameuza. Unasemaje?
Na bado mzee Saidi kwenye timu yenu, kabla tujaenda kwenye sajili huko. Naona wengi wanazidi kutolewa huku, kama vile bado mnaendelea kuboresha kikosi au ndo mnaendelea mnaboresha au mnavunja kikosi mnakitengeza tena upya.
Hapa sasa hivi wachezaji waliokuja wapi?
Naona zaidi ya 7 kama wameshatoka.
Sasa tunaanza tena kutengeneza.
Mnaanza kutengeza timu tena.
Tunatengeneza timu. Ngoja nikwambie, sheria ya FIFA inasemaje? Timu kuanza kama wachezaji wengine wanakuja. Wachezaji 7 unaruhusiwa kuanza, si ndio?
Ndio, sahihi.
Unajenga timu 7 unakuja kuongeza 8, 9, 10, 11 golikipa.
Ndio.
Sasa tayari tumesha hapa, bado watatu tu tumalize timu.
Kwa hiyo mnaendelea kujenga timu. Kwa hiyo ile Fadlu
Kwa hiyo hapo tumejenga timu upya.
ile kikosi mlichoenda nayo finali inaonekana watakuwa
Hakuna hata mmoja. Yupo nani?
Mpanzu.
Peke yake. Na Mpanzu aliingia dirisha dogo.
Yose nani yupo pale?
Nani?
Pekee namba 2.
Nani?
Shomari. Show me the way, show me Kapombe.
Shomari Kapombe. Sasa yule ndio mwenye timu. Nani mwingine mwenye timu?
Kagoma.
Kagoma alikuwepo.
Aliwepo, si ndio kupata na kadi nyekundu yule.
Naye alikuja dirisha dogo.
Alikuja na yule yupo.
Sasa alikuja dirisha dogo?
Yes, ndio ilikuwa hadi ugomvi na Yanga yule.
Dirisha ilikuwa usajili mkubwa dirisha dogo.
Yule sajili mkubwa yule, sajili mkubwa.
Yanga alikuwa anatembea na mikataba.
Mpaka Yanga akawa anamhitaji yule bwana, tunamtaka mchezaji wetu Kagoma.
Na wale Yanga wajanja wale wewe. Yanga walishachungulia tu akajua yule katakata nyingi yule atakuja kututia hasara. Wakaacha wakaenda kuchukua Duke Abuya.
Mzee Side bwana, mzabuni wako wa jezi, mzabuni wenu anayoandalieni jezi quality kabisa. Jana kashusha kitu ambacho ni kathibitisha kuwa mimi siongelei mdomo, tunaongea kwa vitendo. Na waleteni chuma wana Simba hapo, chezaji limeshuka pale, striker namba 10. Anaitwa Ino Jospin Loemba.
Sasa hivi hao namba 10 wako wangapi? Ndio kusajili bila mpango, kukurupuka.
Ndo kule.
Lakini si ndo mchezaji wenu
Umeamini? Sisi hatujamtaka ule mchezaji. Hakuna mtu yoyote, shabiki yoyote wa Simba au mwanachama yoyote wa Simba alikuwa anataka mchezaji yule. Shabiki wa Simba walikuwa wanamtaka Okello au Faisal Salum.
Kwa hiyo chaguo lenu wanashabiki na wanachama mlimtaka Okello ama
Kwisha. Na siku ile wakati wanasema yale maneno yao ya kutudanganya sisi, ya kutulagai wanachama, tulikuwa tunajua kwa kwamba basi kama ndio hivyo aende akamchukue Okello.
Mlikuwa mnamhitaji Okello.
Yule wamemnunua bei gani? Twende taratibu, yule wamemnunua bei gani?
Kwa maelezo nayoyapata, maana nikipitia katika baadhi ya vyombo vya habari, kuna bosi anasema kachukua kama milioni 600 na hivi, lakini ukipitia upande mwingine wanasema
Achana na upande mwingine.
milioni 600 na kanunua dola 250,000.
Achana na hiyo hela, ilikuwa haitoshi kumchukua Okello.
Hiyo dola 250,000. Mna uwezo, si mnaenda kuvunja tu mkataba milioni 600.
Si ndio maana yake? Ndio nakwambia ilikuwa haina uwezo.
Mlikuwa mna uwezo.
Ilikuwa tuna uwezo wa kwenda kumchukua Okello. Unaenda kutuletea mchezaji kakaa miezi 4 hajacheza mpira. Kwa hiyo tunakuja kumfufua. Yaani sawa sawa na gari ulitie kwenye vigogo, utafute magurudumu uje ulipachike ndio ulianze sasa. Piga service nini washa. Asi utaona na aje yule mchezaji afiti. Asipofiti hasara nyingine.
Wanaanza kumtimua. Lakini si ndio pendekezo la nini walikuwa
Hakuna atakayemtimua kama wameshakwambia nyewe wenye roho nyepesi kama karatasi, kaeni nyumbani. Haki ya Mungu, kama dhamira ingekuwa moja, wana Simba wana dhamira kama mimi, tusingeenda uwanjani.
Ai. Sasa lengo nini wakati unabidi muipe support timu yenu muweze kufika
Unaipa support kwa maneno ya kevuli kama yale?
Yeye aliongea kwa sababu
Yanga imepita katika mazingira magumu sana mpaka hivi kukaa sawa. Sawa.
Sahihi.
Lakini hawakutoa maneno
Na viongozi walikuwa wanalia hadi mashabiki pia.
Hawakutoa maneno kama haya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, sisi huku mbonela kwii. Yaani hatujielewi.
Mbonela
Kwii. Tungekuwa tunajielewa kauli kama zile, yule asingekuwepo tena kaka.
Msemaji huyo?
Ash. Kwani si wangeambiwa tu uongozi si hatumtaki huyo, tuleteeni msemaji mwingine? Kwani ajira ya kudumu ile?
Lakini mwanzo uliniambia wana Simba wanaenda uwanjani kwa kumfuata nani?
Sasa na baada ya kuona kwa kwamba ana uwezo katengeneza kiburi. Ile ni kiburi yale maneno.
Baada ya sifa zimezidi.
Na sio kama naongea na wewe, hata kama ningekutana naye hivi, ningemwambia Ahmed Ally, sisi wana Simba tulikuwa na thamani kubwa na wewe, lakini sasa hivi umetudharau, unatuletea kiburi. Hii ni kiburi. Huwezi kujibu majibu kama yale. Wanachama au wapenzi wao wanachotaka furaha. Ujue panya akiwa anakung'ata na kupuliza.
Panya akiwa anakung'ata na kupuliza.
Na sio anakupuliza puu, a. Yaani ile pua yake ile anapokunusanusa ndio anakupuliza.
Huko anakutafuna.
Maumivu yasikii. Na wao ndio wangekuwa wanafanya hivyo. Wanakula huku wanatupuliza. Hata na sisi kidogo Yanga tumfunge, hata na sisi kidogo tuchukue ubingwa. Mwaka wa 5 Yanga anakwenda kuchukua ubingwa. Utaki?
Na ndio maana mmesajili.
Tumemsajili
kuwa mtani tipu hii lazima umie. Ndio maana mmesajili, mmeshusha vyuma mzee Saidi.
Wamekutana kule kwenye msiba wa nani kule. Wa nani?
Nani? Wapita Manyika.
Wapita Manyika.
Nani na nani?
Wamekutana, wamepeana mikono.
Mwenyekiti na mwenyekiti, bosi na Tajiri na mwenyekiti.
mwenyekiti na mwenyekiti. Sasa utakuja kuniambia.
Kwani sasa
wewe tajiri yule pale wameenda kumsusa. Mnamsusa mtu na hela zake. Yanga wamemuokota. Yanga wamemuokota, wamemtia kwenye dustbin wanaye.
Jesemu huyo.
Sasa Nyie mnaenda kumkataa.
Mwamba. Yupo kubosi mzee wa Mo.
Nani?
Mo 29.
Mo mwenyewe mnamdharau. Wewe mmesura na viwanda haya na viwanda viko wapi? Tungekuwa tunafungwa ovyo.
Kula sini pale hujaviona.
Wewe kuna timu sasa mmeshamtibua. Tungekuwa tunafungwa ovyo sisi. Katutengenezea timu Mo. Ndani ya miaka 4 Yanga akoowi.
Mpaka amepanda renki.
Mpaka tumepanda renki. Renki ya Simba imepanda, tuko mikononi mwa Mo.
Sahihi kabisa. Na nilizungumza tokea nyuma, nahitaji Simba iwe.
Huyu Jeruti alikuwa wapi? Simba inahangaika.
Sanesa alikuwa anajipanga.
Tunapigwa ndani nje. Mkatae mtu kwa sababu zako za msingi, usimkatae mtu kwa mafanikio yake. Mkatae mtu kwa sababu zako za msingi, usimkatae mtu kwa mafanikio yake. Leo hii wana Simba wanamdharau Mo. Mo ni mtu wa kuitwa.
Njoo.
Njoo tukae hapa. Simba ni mali ya wanachama. Leo hii watu wanaifanya kama mali yao. Sio kweli. Leo hii Mo anatakiwa aitwe bwana Huko wenyewe wanapiga kelele wenye timu yao, tunafanyaje hapa? Haeleweki. Siita mkutano wa wanachama. Kwani sasa hivi ukisema naita mkutano wa wanachama, wewe utaonekana mwana mapinduzi.
Kwani si mlishaitwa mkaenda kuongea?
Kwenda kuongea swali zima hata wakakimbia. Watu walimaliza shida zao. Watu wana madukuduku yao. Sio kama tuliambiwa, mimi na wewe tuliona taa zinazimwa, tuko kwenye TV, au sio wewe?
Sawa.
Na ITV hawa, nini wale Azam hawa na TV yao hawakopeshi nganga.
Mule mule.
Mule mule. Utaonekana tu.
Ukiweka pembeni pengine tangazo tu kidogo.
Au yaani ukiweka pembeni tangazo alafu faster wanarudi.
Watu wanywe maji.
Si wanakuwa kule wenyewe wanaangalia. Bwana hilo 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 tangazo linakatishwa ghafla.
Kwa hiyo mzee Saidi, kulingana tuje kwenye mchezaji wenu huyu Pendo aliochukuliwa na mwekezaji wenu msabuni wenu. Wewe kwa upande wako hauja appreciate kumhitaji huyo mchezaji?
Kwa hivi sasa yule mchezaji namba ngapi?
Eh? Namba 10.
Chama.
10.
Twende mwingine nani?
Maema.
Namba ngapi?
10.
Wana kazi gani wote?
Sasa mnakuja kuongeza nguvu hapa safu ya kati.
Wote hao wana kazi gani? Unaongeza nguvu ya nini? Majitu yote yanacheza namba moja.
Kwa hiyo mlihitaji.
Si ndio mwanzo wa kuleta unamtoa mtu kwenye uhalisia wake unampeleka pembeni, kashindwa kucheza mpira, hatufai.
Kwa hiyo binafsi
Sajili kwa nasema hivi, sajili kwa mahitaji ya timu. Usisajili ili mradi uonekane kwa kwamba una hela. Sajili kwa mahitaji ya timu. Timu ina mahitaji gani? Timu haina mahitaji yoyote. Mahitaji ya timu ni uongozi mbovu. Ndio utoke. Nyinyi mmeng'ang'ania timu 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 timu, hata umlete nani?
Kwa hiyo timu wachezaji wako safi.
Mwezi wa tatu leo tarehe ngapi?
Tarehe 29.
Tarehe 30 itakuwa lini?
Sasa mwezi wa tatu bado sana.
Wewe utasema mwenyewe.
Mwezi wa pili tunaenda mzee Saidi, tunaenda Februari.
Mwezi wa tatu panapo majaliwa ni siku mbili shekhe. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu akakuweka mzima ukutani na kitu chochote. Kesho kutwa tu hapa kwenye kona, tena tarehe 1 tu.
Mapema naikuta.
Na mwezi wa pili mfupi tarehe 28 nganga. Tuko kwenye Ramadhani.
Afu ndio mwezi wenyewe unakuwa mpira wenu unacheza mwezi wa Ramadhani. Upo ndani ya swaumu mzee Saidi. Kitonge kitakuja.
Matokeo yake unakuja kulipuka na mgonjwa wa moyo na swaumu.
Unakunywa maji.
Shaka na kiu ya maji, unaona bora mimi ninywe maji, tushapata dhambi basi. Matusi mengi.
Kwa hiyo mapema unajiachia kwanza, Mungu nisamee, astaghfirullah bwana, acha nipumzike kwa siku ya leo.
Mimi bana mwewe tena unamwambia kabisa mama watoto, mimi bana nafungua. Kwa nini? Naambia, nimetukana sana. Umetukana sana. Na hao wameenda kupanga ile mechi hata wafikiri mwezi wa Ramadhani huu.
Sasa ni kawaida. Huwezi kuachisha ligi bwana, tunapo ilitakiwa ifanyike toka mwezi wa 12 ile ikapelekwa mbele.
Mwaka wa mwisho kuwafunga wale tuliwafunga goli 2 ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Sasa na mwaka ndio mwezi wa Ramadhani tena.
Usubutu hawarudi ngo.
Eh?
Engineer si kila siku anatembea na makanzu kanzu yake yale.
Sasa si vazi la Kiislamu.
Ndio hivi sasa, ndio nakwambia anatembea na makanzu kanzu yake.
Sasa ile vazi la kawaida. Wewe ulitakavaa lini sasa mzee Said?
Wewe unafikiri ataacha?
Alafu kama jana alikuwa ameenda ile sehemu ni wajibu kwenda na ile vazi ikiwa ni Muislamu bwana. Kaenda kumhifadhi mzee wetu.
Hatari kweli kweli.
Legend of the football Mr. Peter Manyika.
Manyika.
Kwa hiyo lazima vae ile vazi.
Hatari sana.
Eh?
Hatari sana.
Hali bado inaendelea. Leo saa 1 jijini Isamuyo pale uwanja wa Isamuyo Jenerali.
Unaona nguo niliyovaa ina rangi gani?
Nyekundu. Leo ushindi huo. Nyekundu na nyeusi. Afu Barcelona. Kumbe mzee shabiki wa Barcelona.
Siipendi Barcelona, naipenda Real Madrid.
Unajua jana umekula chuma ngapi?
Madrid kafungwa na Barcelona.
Eh? Mpaka golikipa wa Benfica kaenda kufunga. Benfica. UEFA hiyo.
Madrid kafungwa na Benfica.
Afu sasa goli lenyewe.
Mechi ya nyumbani lakini.
Mechi ya ugenini.
Ile si bado ya ugenini, bado nyumbani.
Ile ugenini. Benfica nyumbani chuma 4-2.
Kafungwa ngapi? Madrid kwa 2 katoka Benfica.
Eh?
Ameshamaliza. Madrid si anarudi Bernabeu, katoka. Benfica kanyanyuka na utoamini.
Goli 4 alizokula karudishe.
Kwa ngapi?
2.
Sasa hapo unarudisha ngapi?
Goli 4 2.
Hapo unarudisha ngapi?
3.
Sasa kumbe.
Akashinda yeye.
Sasa kwani Madrid anashindwa nyumbani Bernabeu? Sasa anacheza na saikolojia.
Mpaka golikipa kaenda kushinda goli la mwisho.
Sawa, kwani
Afu na upungufu unajua. Kadi hizi
2 nyekundu kapewa nani na nani?
akina Rodrigo si nani na nani.
Kawaida ya Real Madrid wakiwa ugenini. Lakini pale watakuja watabadilika wale.
Kwa hiyo bado na support na hisi unavuka hatua 16 unaenda.
Real Madrid Si utaleta kitonge?
Eh? Sasa mbona umekula hii umekula hii nguo?
Ah, mimi Hii inanisababisha nyekundu.
Hii nguo
Hii inanisababisha nyekundu. Wala usishangae sana.
Au nguo ya babu ya urithi?
Ah, utajua wewe.
Eh?
Eh.
Ya urithi.
Tanipekua sana. Na unipati mimi na uniwezi. Hii mashine nyingine babu. Uniwezi ngo. Iwe kwa babu, iwe kwa bibi, iwe uniwezi. Na mimi napiga simu tu.
Eh?
Na mimi napiga simu.
Majibu yanakuja.
Ah, faster tu.
Simu moja.
Jomba mimi hukusielewi.
Matokeo.
Jomba utasikia ngoja kwanza. Nakwambia ngoja kwanza ujue subiri. Utaona tu kwenye message chwa.
Chuma imeingia. Majibu yanakuja hapo. Chap.
Usiende tena ananiambia kabisa usiende mpilani.
Ha?
Mimi huwa naambiwa kabisa usiende mpilani.
Sasa Mzee Saidi. Bwana
Na nimeshaambiwa usiende mpilani.
Sasa hivi.
Eh.
Sasa mimi nataka tu tupate ofa bwana. Kuna ofa imetoka hapa, angalia twende Zanzibar.
Twende Zanzibar. Tukaangalia mechi ya Yanga.
Yanga dhidi ya Al Ahly.
Sasa ngoja. Mpaka ikifika saa 4 wao washabiki wako wanaoangalia watoe comment, niende au nisiende? Waachie wenyewe.
Kule ndo tujibu.
Wajibu. Niende au nisiende? Sitaki kutukanwa na watoto sasa hivi. Nilienda tu kwenye futari watu wametukana. Nikienda kuonekana VIP.
Wewe furaha yako ni nini?
Mimi furaha yangu mpira, football.
Mpira. Kwa kule unaenda
Na football hiyo haswa hiyo inaoneshwa na Simba, sio na mwasimu wangu. Mimi nitaiongelea Yanga. Mimi nitaiongelea.
Furaha yako ni nini?
Furaha yangu nione Simba inafanya vizuri. Alafu inapiga mpira mzuri. Furaha ya Yanga nitaiongea huku roho inauma.
Au starehe yako?
Mimi starehe yangu mpira, Sheikh, nishakwambia.
Starehe yako wewe ni mpira. Kwa hiyo kama starehe yako mpira, Yanga na Al Ahly wanacheza.
lakini Angalia mpira wenyewe timu gani?
Wagalatia. Young Africa Sports Club. Bingwa mtetezi wa NBC.
Mimi nimechoka kula matusi. Watu wanajua kutukana wewe.
Wewe ofa uitaki Mzee Said?
Inategemea.
Alafu mbona nasikia unaenda kwa VIP, una tiketi yako kabisa VIP.
Wewe hiyo hatari yake unaiona ndogo. Eh bana, nyie toeni wenyewe huko. Ni kweli. Natakiwa kwenda kukaa VIP. Yaani mimi napishana pale na Engineer Hersi. Jambo jambo, habari habari. Za siku nyingi fresh tu. Alafu mimi naangalia kinungune pale. Kung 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 kung. Alafu Yanga kapita. Maana kuna magoli mengine unashindwa kuvumilia. Inabidi ushangilie.
Sasa unaleta watu wanakuzumu.
Alafu watu wanakuzumu, kashangilia goli la Yanga huyo. Si tunawaambieni? Ah, we.
Huyu yuko.
Ah.
Tumalizie na vale uwanja leo, mchezo wa leo Mzee Said, Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa.
Naitakia kila la heri timu yangu, Mungu ailetee neema. Hali tulionayo ni ngumu. Maneno ya kifedhuli yamezidi. Basi mimi naiombea timu yangu tu.
Mashujaa kafungwa goli 6, Simba alifungwa goli 1 dhidi ya Experience. Unaona mchezo utakuwaje Mzee Said? Simba na
Si mmesema mna maingizo mapya. Tusubiri maingizo mapya tu.
Tusubiri saa 1. Majibu tutayapata.
Majibu yoyote yatakayotokea njoo na kitonge. Usicheke. Majibu yoyote yatakayotokea usiache kuja na kitonge, njoo nacho kitonge.
Nikuletee.
Bana matokeo haya. Alafu mimi nitakutabavulia kwa nini yametokea matokeo haya.
Maanake kuna kocha wa Mashujaa anasema mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu nilishafungwa goli 6. Alafu sasa tumechekwa na tumedharaulishwa kuonekana kwa nini tumefungwa goli nyingi. Sasa uwaga Simba tukikutana nayo sio wanyonge.
Sasa sio mara moja.
Hatuwezi kukubali. Na sio mara moja. Kwa hiyo lazima mchezo utakuwa kwetu sisi kwa hao Mashujaa walivyoongea jana.
Utakuwa mgumu. Lakini pale kashindwa tu kukwambia mchezo huu utakuwa rahisi kwetu.
Kwa hiyo vice versa.
Tuishie hapa pana sisi.
Babu hajaleta majibu kwako.
Nakwambia hivi, tuishie pale pale. Alafu muangalie sana leo kocha wa Mashujaa akiwa kakaa pale kwenye benchi. Wakiwa wanashambuliwa utamwona anainama hivi, anapuliza hapa kifuani.
Kama ile chura.
Wewe muangalie. Alafu utakuja kuniletea majibu.
Siku ile alishindwa kupuliza.
Siku ile pulize saa ngapi? Pulize saa ngapi siku ile? Siku ile kakutana na mashine zimekamilika.
Ngoma
Ukipuliza wenzio ndio wanazidi kwenda na mpira.
Zinashuka.
Yaani ukipuliza ndio wanazidi kwenda. Ukipuliza lipakome likipiga imo ndani. Zwa zwa. Kwa mchezo na zwa zwa nini wewe?
Bwana, tulikuwa na Mzee Saidi. Hatuna mengi zaidi. Kikubwa tunachowashauri wewe ambao hujasubscribe, subscribe sasa uweze kupata habari za kimichezo na burudani. Pia comment katika content hiyo na uweze Subscribe pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Tupo Instagram, TikTok na Facebook. Andika tu Chapesa Media utapata habari za kimichezo na burudani. Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yupo director Shiza anakuletea picha mzuri na zilizotulia. Tusubiri gemu saa 1 kamili pale kiwanja cha Jenerali Isamuhyo. Nani atakuwa mbabe? Simba ataendeleza, atakuwa mnyonge au atampiga Mashujaa? Na Mashujaa je, ataendeleza kuwa unbeaten kwa Simba au inakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri saa 1, majibu kamili utayapata. Kwa elini.